Habari yako ni vipi mdau na mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo, ukiwa Tanzania, Kenya, ukiwa Rwanda, Zambia, Mozambiki, United States of America na popote pale ulipo duniani, basi mimi nikwambie karibu tena kwa ajili ya kujuzana habari ambayo ni kubwa kwenye michezo nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania vile vile pindi ambapo inakuwa imepatikana. Na habari ya town kwa hivyo sasa ni mafanikio au kurejea kwa Young Africans ambao wametoka kushiriki fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na tayari wapo Tanzania na tayari wamefanya maandalizi ya kutosha kula dina na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na nikwambie tu kwamba Engineer Hersi ambaye ni rais wa Young Africans ametoa kauli mara baada ya kuwa Young Africans wamerejea Tanzania. Lakini kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu basi bonyeza neno subscribe na kwa kweli itasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa Rais wa Young Africans Engineer Hersi mara baada ya kuwa Young Africans wametua kwenye uwanja wa ndege ya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Julius Kambarage Nyerere International Airport, amezungumza kiasi na Watanzania na kuweza kufunguka siri hii ya mafanikio ambayo imefanya Young Africans kukamata nafasi ya pili kwenye michuano ya kombe la shirikisho nyuma ya USM Alger ambao ndio wamenyanyua ndoo au wamenyanyua kombe. Na nikwambie tu kwamba kwanza kabisa ameanza kwa kuwashukuru shabiki wa Young Africans ambao wamekuwa wakisupport timu hiyo tokea michuano ilivyoanza, lakini vile vile amewashukuru sana benchi la ufundi, wachezaji kwa kuonesha moyo wa kujituma kwa kadri wanavyoweza, na mpaka hivi sasa imeenda kuandikwa rekodi mpya barani Afrika. Bila kusahau shukrani kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jopo lake lote la kiuongozi na serikali kwa jumla kwa namna ambavyo wamekuwa wakisapoti michezo nchini Tanzania na kuzisapoti timu ambazo zilikuwa zikishiriki michuano hii ya kimataifa. Lakini vile vile ameweza kuzungumza kwamba mafanikio ya Young Africans yanatokana na mipango thabiti ambayo Young Africans wamejiwekea kwa hivi sasa tokea walivyoingia kwenye uongozi, na ni dalili kuwa maneno ambayo walioahidi mashabiki wa Young Africans basi yameanza kutekelezwa. Lakini vile vile Engineer Hersi amesema wachezaji wamekuwa wakijitoa sana kwa moyo pindi ambapo wanakuwa wanacheza michezo yao mbalimbali na kuanzia michuano ya ndani na hata michuano ya kimataifa. Kwa hiyo malengo yao kwa hivi sasa ambayo bado wanayo ni kuhakikisha makombe ambayo yamesalia wanakuwa wanachukua, na hivi sasa kikombe ambacho kimesalia ni kombe la TFF kwa maana ya au kombe la Azam Confederation Cup kwa maana ya FA, unaona ambayo finali wanakwenda kucheza na Azam Football Club, na kama watafanikiwa kuifunga basi watakuwa wameweka rekodi mpya nyingine pia ya kuchukua taji hilo. Lakini vile vile Engineer Hersi amesema kwamba klabu ya Yanga watahakikisha wanaendelea kubakia kwenye ubora ambao wameonyesha kwa msimu huu kwa kuweza kuongeza nguvu sehemu ambazo zinaonekana kwamba bado ni butu, na lengo likiwa ni kuhakikisha mashabiki wanafurahi kuiona klabu yao. Na kama ilivyo kawaida ni kwamba uwekezaji ndani ya Young Africans bado unaonekana kuwa ni mzuri zaidi ikilinganishwa na miaka kadhaa iliyopita nyuma. Kwa hiyo hii inatosha kuihakikishia Young Africans kwamba wanaweza wakafanya mambo makubwa zaidi. Lakini mi binafsi ningependa tu kusema kwamba mara nyingi kwenye maisha inaweza ikawa sio kazi kupata mafanikio, lakini inaweza ikawa ni kazi kuyalinda mafanikio. Kwa sababu gani?
Unajua mtu unaweza ukapambana labda miaka 10 kuweza kuyatafuta mafanikio, lakini ikachukua sekunde moja tu kuyavuruga mafanikio yote. Kwa hiyo maanake ni kwamba kulinda mafanikio ndio shughuli zaidi zaidi. Kwa hiyo Young Africans watambue kwamba wamejikopesha deni la kufika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wanadaiwa deni la kuhakikisha wanakaa hapo kwenye fainali na kuweza kuchukua kombe la shirikisho na hata klabu bingwa barani Afrika pindi ambapo inakuwa inawezekana. Kwa hiyo mtazamaji wa Umela Media, wewe unaweza ukanipa maoni yako. Unaonaje mafanikio ya Young Africans? Unazungumzaje? Kipi ambacho kimekufurahisha au kipi ambacho kimekukera kwenye michuano hii ya kimataifa na ndani ya Young Africans wenyewe? Niambie kupitia eneo la kutolea maoni, alafu mimi nitapitia na wenzako pia wataweza kujifunza jambo kutoka kwako na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Tunathamini sana uwepo wako mtazamaji wetu wa Umela Media.